Hujambo na karibu tena katika makala hii ya Jukwaa la Mzalendo, ambapo tutakuwa tukiangazia mambo mbalimbali ikiwemo harakati za nchi, maendeleo ya jamii, maisha uhamishoni, hapa hapa kwenye BIN K TV. Kipindi hiki kitakuwa kikirushwa kwenu kila Jumapili jioni, nami Hidi Mloko Kweli. I say kuna mengi ya kujifunza, usikose.
Kuna mengi ya kujifunza, usikose.
Utamaduni.
Utamaduni, utamaduni.
Utamaduni. Utamaduni humtambulisha mtu, utamaduni humtofautisha mtu na mwingine, na hata kutambulika huyu ni mwenyeji wa wapi nchini Afrika, barani Afrika na kwengineko ulimwenguni. Watu waligubikwa na ukosefu wa amani ambao umewapelekea wengine leo hii wanaishi diaspora. Je, umeshawahi kujiuliza ni changamoto gani wanayopambana nayo kwa ajili ya kuilinda utamaduni walionao au utamaduni wao kutokana na hali ya diversity life au maisha ya mkanganyiko wa makabila na mataifa mbalimbali? Hilo ndilo tutakalo kwenda kukiangazia, namna iliyo bora ya kuweza kulinda utamaduni.
Jinsi gani unaweza kulinda utamaduni wako? Ambatana nasi hapa kwenye BIN K TV Online ili ujue jinsi ya kulinda utamaduni wako na kuwa tofauti na mtu mwingine kabisa ambaye umetokea bara la Afrika.
Hivyo ni kuombe ungane nasi kila Jumapili ambapo kutakuwepo na msemaji au mwalimu na mwandishi mashuhuri kabisa, na si mwingine ni Mzee Epapi wa Batombwe, ambaye katika vitabu mbalimbali ambavyo nimeshawahi kusoma vyake anazungumzia sana masuala ya utamaduni. Hivyo ndiye atakuwa mgeni rasmi wiki hii. Niombe tu ukae mkao wa kula. Stay tuned.
Na utamaduni ambao naendelea kuzungumzia kabisa ni kutokana na kabila ya Wabembe, na sio kabila tu ya Wabembe, na kabila zote ambazo zinapatikana Afrika, ambapo watu wengi wametokea huko hawajui jinsi ya utamaduni, na wengine huwa wanafanya vitu ambavyo viko kinyume na utamaduni. Kwa hiyo mzee wetu Epapi atatuambia mengi kuhusiana na utamaduni na jinsi ambavyo unaweza kulinda utamaduni. Labda unaweza ukapata watoto hapa Marekani na ukashindwa kuwafundisha jinsi ya utamaduni. Ambatana nasi ili upate kuwafundisha watoto wako kulingana na utamaduni wako wewe kama Mwafrika.
Na ikiwa unaweza ukawa una swali, usisite kutuuliza au kuuliza, ili kwamba mwalimu atakapokuwa akiendelea ana somo au ana sababu za kuzijibu hizo swali zako, utatupigia kwenye namba 0, I mean 605
4 9 6 5 6 3 5. Hiyo namba ukitupigia unaweza pia kuuliza swali lako, lakini unapopiga simu anza kujitambulisha, tukujue jina, we nani na unataka nini zaidi sana kuhusiana na maswali zaidi sana. Usipigi simu kulingana na vitu vingine, hatutaweza kujibu maswali yako, lakini ukipiga simu kulingana na utamaduni na kutoa dugudugu yako kuhusiana na utamaduni itakuwa inatupendeza sana.
Usisite, unaweza ukatuandikia vile vile kwenye email binktv@gmail.com. Hivyo tutakuwa na sababu za kusoma swali zako huko na tutaziwakilisha kwa mwalimu. Atakuwa na sababu nyingi na nzuri ya kuweza kuzitolea majibu sahihi. Atakuwepo mimi hapa kama mwendeshaji wa kipindi ambaye naitwa Hidi Mloko Kweli. Pia atakuwepo na mheshimiwa hapa.
Yes, mi ni host wako Bin Sahidi Mwanza kama unavyonionaga kila wakati, na leo tumekuwa na host mwingine ambaye ataendelea kutuendeza kabisa kwenye kipindi chetu cha utamaduni ama uzalendo wa utamaduni wetu.
I say kuna mengi ya kujifunza, usikose.
Usikose.